السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kwanza naomba mniwie radhi kwa sababu ya kukawia, kwa sababu ambazo hatukuzitarajia, lakini walillahi alhamdu wal minna, tumefika na tupo katika nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah Jalla wa Ala, tukiwa katika khitamu ya mwezi wa Ramadhani. Walillahi alhamdu wal minna, pale ambapo tumesibu katika siku zilizopita nyuma katika mwezi huu wa Ramadhani, tunamuomba Allah Jalla wa Ala atukubalie, atupokelee na atupe ziada katika fadhila zake. Na pale ambapo hatukusibu, basi tunamuomba Allah Jalla wa Ala atusamehe na asituadhibu, bali tutarajia sisi waja wake rehema zake. Ndugu zangu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala haabudiwi kwa kipindi maalum. Allahu Jalla wa Ala haabudiwi kwa kipindi maalum. Yeye anasema wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kikujie kifo. Al-yaqin huna bimaana al-maut. Muabudu Mola wako mpaka kikujie kifo. Hii ndio hali ambayo Muislamu anakuwa nayo daima mpaka kifo. Ni ibada tu, ni kumwabudu tu Allah. Hakuna katika mambo ya kumwabudu Allah likizo, kwamba kuna kipindi mtu hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allahu Jalla wa Ala amekuwa tu akitufadhilisha waja wake katika kila muda fulani, huwa anatupa jambo fulani ili tushughulike zaidi katika kumwabudu na ili apate atupe ziada katika fadhila alizokuwa nazo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Kauli ya Nabiyullah Isa. Maneno haya aliyasema Nabiyullah Isa. Kwa hiyo Allahu Jalla wa Ala akatutilia sisi katika kitabu chake Al-Qur'anul Karim ili tuone, ili tujue Nabiyullah Isa aliomba nini kuombea wafuasi wake. Kwa hiyo Nabiyullah Isa alilalama kwa Allahu Jalla wa Ala akamwambia, in tu'adhibhum fa innahum ibaduka, ikiwa utawaadhibu hao basi ni waja wako mwenyewe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliisoma kauli nyingine ya Allahu Jalla wa Ala inayohusiana na Nabiyullah Ibrahim. Nabii Ibrahim na yeye alilalamika kwa Allahu Jalla wa Ala akamwambia, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, e Mola wangu, hakika hayo masanamu yamewapoteza wengi kati ya watu. Kisha akapeleka malalamiko yake kuhusu Ikiwa Allah atawaadhibu wale wafuasi wake au atawarehemu, basi ni khiari yake. Sasa Mtume aliposoma maneno ya manabii wenzie mawili haya ambao wanalalamika kwa Allah kuhusiana na umma wao na kuliacha jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiwa tawaadhibu ni waja wake, kiwa tawarehemu ni waja wake. Mtume baada ya kuyasoma maelezo hayo alilia, akalia. Baada ya kulia, Allahu jalla wa ala anakijua kinachomliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini akamtoa malaika Jibril akamwambia, inzil ila Muhammad, shuka nenda kwa Muhammad, fas'alhu ma alladhi yubkihi, kamuulize Muhammad kitu gani kinamliza. Fanazala Jibril alayhi salam, akashuka Jibril alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza baada ya kumwambia assalamu yuqri'uka salam. Assalam yani Allah anakutolea wewe salam, na anakuuliza malladhi yubkik, kitu gani kinakuuliza? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema ummati, umma wangu, ummati ya Jibril, umma wangu ewe Jibril. Jibril alayhi salam akarejea kwa Allahu jalla wa ala kwenda kupeleka jawabu la kitu gani ambacho tamliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilhali Allahu jalla wa ala anajua ni kitu gani kinachomliza mtume wake. Kwa hiyo Jibril akarejesha jawabu hilo kwa Allahu jalla wa ala kwamba anasema nabiyu arrahma, yani nabiyullah Muhammad, ummati, kinachoniliza ni umma wangu, bimaana mimi sisemi kama aliyosema Ibrahim wala sisemi kama aliyosema Isa kuhusiana na wafuasi wao, bali mimi nauombea umma wangu. Akatumwa Jibril kamwambia, akaambiwa ateremke tena kwa Muhammad na maneno yasemayo kwamba kamwambia Muhammad, inna sanurdika fi ummatik wala nasuuka, sisi tutakuridhisha Muhammad kwa umma wako wala hatutakufanya ukajisikia vibaya. Hichi ni kitu ambacho mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi ametuombea kwa Allah jalla. Wanazungumza baadhi ya ahlul ilm, ndio maana Allahu jalla wa ala katika kila muda amekuwa sisi anatupa fadhila fulani, katika kila muda anatupa fadhila fulani. Sasa hivi tuko katika Ramadhani, tuko katika khitam, karibu tunamaliza, lakini tukimaliza tuna sita tu Shawwal. Tukimaliza sita tu Shawwal, takuja mwezi mwingine katika miezi mitukufu, Dhulqaada, katika miezi mitukufu. Kimaliza Dhulqaada, takuja mwezi mwingine Dhulhijja, ni katika miezi mitukufu. Kimaliza Dhulhijja, takuja mwingine Muharram, ni katika miezi mitukufu. Almuradi kila muda amekuwa Allahu Jalla wa Ala anatupa jambo sisi la kutushughulisha kuhusiana na sisi kumwabudu yeye Allahu Jalla wa Ala. Tufanye tu juhudi ndogo ili Allahu Jalla wa Ala apate kutulipa sisi Fadhila nyingi sana. Allah ana wasaa mkubwa sana na rehema zake zimeenea kila kitu. Kwa hiyo ni sisi tu kujikurupusha kutumia zile nafasi ambazo Allahu Jalla wa Ala amekuwa akitupa. Tukiwa tuko katika khitamu ya mwezi wa Ramadhani, na naam, khitamuhu misk, kama ilivyo aya hiyo ikiwa yazungumzia kinywaji cha peponi ambacho watakipata wale watakaofanikiwa. Tumuomba Allah tujalie tuwemo. Kwa hiyo katika namna ya vinywaji vilivyokuwemo mle peponi, basi kuna kinywaji fulani hivi khitamuhu misk, anakunywa mtu alafu mwisho wake kile kinywaji kuna harufu ya miski. Kila ambacho kimetajwa kuhusiana na pepo ni tofauti kabisa na kile kilichokuwa kina jina sawa sawa katika dunia. Usije ukadhani kwamba miski hiyo ni miski hii iliyokuwepo katika dunia. La, hiyo ni miski ya peponi. Kwa hiyo kinanywa kinywaji hicho, Allah tujalie tuwemo miongoni mwa waja wa peponi. Lakini mwisho wake kile kinywaji khitamuhu misk, mwisho wake kuna harufu nzuri sana ya miski. Kwa hiyo baada ya kinywaji kizuri kuna uzuri. Kwa hiyo hii ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina khitamu, hitimisho lake. Hitimisho lake ni kwa wema, ni kwa jambo zuri, ni kwa mambo mazuri, sio kwa mambo mabaya. Tofauti kabisa. Hali za wafungaji wa Ramadhani zinatofautiana mwisho. Waumini kumalizika kwao kwa Ramadhani inakuwa intiqalun min ibada ila ibada, ni kuondoka kutoka katika ibada fulani kwenda katika ibada nyingine. Na waumini wanapomaliza Ramadhani wanafurahi. Mu'min huwa anafurahi. Furaha yake ni kwa sababu ametumia fursa vizuri, amemwabudu Allah sana, amemwabudu Allah vizuri. Kwa hiyo anataraji, anakuwa na arraja, anatarajia kwa Allahu Jalla wa Ala kwa kile alichokifanya kilicho kizuri cha ibada, Allahu Jalla wa Ala ampokelee, amlipe kheri. Kwa hiyo anatoka na furaha katika ibada ya saum, kutoka kwake na furaha anakwenda katika ibada nyingine, inakuwa khitamu misk. Munafiq, mtu mnafiki yeye anafurahi kwa kumalizika Ramadhani, lakini furaha yake kwamba intiqalu min as-sijni ila al-maasi, as-sijnu az-zamani, anatoka yeye katika gereza, gereza la muda fulani, kwa sababu Ramadhani kwake yeye ni gereza. Mtu mnafiki Ramadhani kwake ni gereza, kama kafungika hivi kiasi fulani, hawezi kuyafanya mambo fulani, kwa sababu mujtamaa anaoishi ukimuona anayafanya yale, na ndani ya Ramadhani utamshangaa kiasi kikubwa sana na utamsema vibaya sana. Kwa hiyo yeye anawaonea haya wale watu, kwa hiyo anajizuia, kwa sababu lile jambo la Ramadhani limekuwa ni kama ada ya kijamii. Kwa hiyo yeye anakwenda nayo, ana mujamala. Mnafiki ana mujamala katika Ramadhani. Yani mujamala maana yake ni kuridhia, kumridhia mtu fulani katika jambo ambalo hulipendi, lakini wamridhia tu ili mpate kwenda sambamba. Sasa na wao hii Ramadhani hawana mapenzi nayo hasa, lakini wana mujamala, twende nayo tu ili watu wasituseme vibaya, watu wasituone vibaya. Kwa hiyo furaha yao ni kuandama kwa mwezi wa Shawwal.
Kuondoka kwa Ramadhani. Kwa hiyo wako wengine sasa hivi wana mipango kabambe ya maasi, wako watakaolewa, wako ambao wengine watatangaziwa au pengine washatangaziwa, sijui mie tu, kwamba yuko khabithi fulani, kuna khabithi fulani kishajiandaa na kishapeleka matangazo katika vyombo vya habari kwamba kwa kusherehekea Eidul Fitri atatumbuiza yeye katika ukumbi fulani. Kwa hiyo wale makhabithi wenzio wale waliojificha katika Ramadhani tayari wana furaha hiyo, wanajiandaa, ama washanunua tiketi zao au washaandaa au wanapigania kutafuta pesa hizo kwa ajili ya kununua tiketi zao wende wakafurahie kuondoka kwa Ramadhani. Kinyume na mu'min, kinyume na mu'min, mu'min anafurahi kuondoka kwa Ramadhani, lakini furaha yake arraja, anatarajia kwa Allah. Furaha yake kuna ibada alifanya katika Ramadhani, tena kajitahidi mno. Kwa hiyo sasa umefika muda wa matarajio. Kwa hiyo kile alichokifanya anakilinda na kukihifadhi. Mnafiki yeye anatoka anafurahi kwa kumalizika Ramadhani, na anatoka kwenye Ramadhani kwenda katika maasi, ama atakwenda disco au atakwenda kulewa au atakwenda kuzini au atakwenda kufanya lolote katika mambo yaliyokatazwa na Allahu Jalla wa Ala. Halafu yeye akahisi kwamba Ramadhani imembana, hakuweza kuyafanya. Kwa hiyo kuondoka kwa Ramadhani ni furaha, lakini waumini inakuwa khitamuhu misk. Kuondoka kwake Ramadhani ni kutoka kwenye utamu fulani kwenda katika utamu mwingine, kutoka kwenye ibada fulani kwenda katika ibada nyingine. Intiqalun min at-ta'a ila at-ta'a, kutoka katika taa fulani kwenda katika taa nyingine. Famimma shara'ahu Allahu lakum fi khitami hadha ash-shahr al-mubarak salat al-Eid, katika mambo ambayo ameyawekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala fi khitami hadha ash-shahr al-mubarak, katika kuhitimisha mwezi huu wenye kubarikiwa, salat al-Eid ni jambo la sala ya Eid. Tunaona kwamba khitamuhu misk, intiqalun min al-ibada ila ibada, ila iqamati sunnatin muhammadiyatin mubarakatin tayyiba. Tutoka kwenye ibada ya saum, lakini kutoka kwake tunakwenda katika kuisimamisha sunna ya Nabii Muhammad yenye kubarikiwa iliyo nzuri. Hayo ni katika mambo ambayo khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Katika mambo aliyowekea sheria Allahu Jalla wa Ala ni kuihitimisha ibada hii ya mwezi wa Ramadhani kwa sala ya Eid. Tufanye hivyo kwenda kuisali sala hiyo ya Eid shukran lillahi ta'ala, hali ya kumshukuru Allahu Jalla wa Ala. Tunakwenda kumshukuru Allahu Jalla wa Ala, ametupa fadhila hii. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituombea sisi kwa Allahu Jalla wa Ala, hakulalamika yeye kumwambia Allah in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, la, yekalia kwa Allah, ummati, umma wangu ewe Allah, ummati, umma wangu ewe Allah, na uombea. Na Allahu Jalla wa Ala kumwambia inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, tutakuridhisha kwa umma wako wala hatutokufanya ukajisikia vibaya. Kwa hiyo Allahu Jalla wa Ala ametupa yaliyo mazuri, yani kwa mu'min Ramadhani ni jambo zuri mno. Humo kwenye Ramadhani alikuwa yeye Anagaragara katika ibada fulani, akitoka hapo anaingia katika ibada nyingine. Mchana yuko ndani ya saum, lakini yumo ndani ya qiraa ya Qur'an, yumo katika kumsabihi Allah, yumo katika kusoma Qur'ani, yumo katika kustaghfiru, yumo katika kutoa sadaka, yumo kwenye ibada iliyomzunguka kutwa nzima ya saum, lakini ndani yake zimo ibadati mbalimbali anazifanya akiwa ndani ya ibada kuu ya mwezi huu. Akitoka hapo yantakilu ila tarawih, ila salati tarawih, anakwenda katika sala ya tarawih. Huku atakwenda kusali qiraa kirefu, tasbihati zimo ndani yake. Akimaliza ana witri, akimaliza anarejea nyumbani, ananyanyuka tena usiku. Almuradi anakuwa yankalibu min ibadatin ila ibada, anapinduka kutoka kwenye ibada fulani kwenda ibada nyingine. Inamaliza msimu huu, walillahi alhamdu wal minna, anaingia katika jambo jingine, salatul Eid, shukran lillahi, hali ya kuwa ni mwenye kumshukuru Allahu jalla wa ala ala adai faridati siyam. Tunakwenda katika viwanja, ndio sunna ya Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili lifanywe katika viwanja, ila panapokuwa pana udhuru, kama vile mvua na nyudhuru nyinginezo, watu watasali misikiti. Kwa hiyo tunakwenda katika kiwanja, tunafanya idharu alamati Islam, tunakwenda viwanjani kudhihirisha alama katika alama za Uislamu, ndio maana yake. Tunakwenda pale shukran lillahi, tunakwenda kumshukuru Allahu jalla wa ala ala adai faridati siyam, juu ya kutekeleza faradhi ya saum, kama sharaa Allahu salata Eid al-Adha, kama ambavyo ameweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala swala ya Eid al-Adha. Kila baada ya ibada fulani kubwa tunakuwa tuna sikukuu ya kumshukuru Allahu jalla wa ala. Baada ya kufunga tutakwenda viwanjani kumshukuru Allahu jalla wa ala juu ya fadhila hii, juu ya kutekeleza ibada hii. Na baada ya kufanya ibada nyingine ya haji tutakwenda tena viwanjani kumshukuru Allahu jalla wa ala juu ya kutekeleza ibada hiyo ya hija. Tunamuomba Allahu jalla wa ala baada ya kutupa taufiki ya kufanya ibada hii ya saum, atupe taufiki ya kwenda kufanya ibada ya hija. Tuondoke katika taa, tunakwenda katika taa. Fahuma ida ahli islam, hizo ndizo sikukuu za watu za Uislamu. Faqad sahha an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imesihi kutoka kwa mtume sala na salamu za juu yake ya kwamba mtume alipoingia Madina aliwakuta watu wa Madina wanazo sikukuu zao walizokuwa nazo huko nyuma wakishereheka. Mtume akawaambia, qad abdalakumullahu bihima, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa sikukuu hizo mlizokuwa nazo nyinyi, amekupeni sikukuu nyingine mbili. Qad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, nyie mlikuwa mna sikukuu zenu mbili, kwa hiyo Allahu jalla wa ala kakubadilishieni, kakupeni sikukuu nyingine mbili. Hizo alizokupeni Allah ni bora zaidi kuliko mlizokuwa nazo nyinyi. Yauman nahri, kakupeni Allah siku ya kuchinja, sikukuu ya kuchinja, wa yaumal fitri, na sikukuu ya alfitri. Fala yajuzu ziyadatu ala hadhaini alidain, haijuzu kwa muislamu ziada zaidi ya idi mbili hizi. Hizi ndio sikukuu za muislamu, hana sikukuu nyingine yoyote, ashereheke na sikukuu nyingine yoyote. Allahumma ya tatu yake ni ya yaum aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kumiminika Waislamu ni katika khitamu shahri Ramadhan, kumiminika katika viwanja vya Idi.
Ni jambo ambalo Mtume amelitilia msisitizo mkubwa sana. Baadhi yetu sisi tuna tasahul sana, tuchukulia wepesi madam tushasali, tushafunga Ramadhani, Eid tuchukulia kwamba ni sunna tu, hasa kina mama wanawacha wanaume wanakwenda kupata kheri hizo, kumshukuru Allah juu ya ibada ya saumu, wao wanabaki majumbani kwa lengo la kutayarisha chai, ili wanaume wakirudi kumshukuru Allah, wao wawe tayari washawaandalia chai. Jambo jema, lakini asikubali mwanamke kupitwa, asikubali mwanamke kupitwa kwenda katika kheri hiyo ya kumshukuru Allah katika viwanja, au kama kuna dharura kumshukuru Allah katika misikiti. Qalat Ummu Atiya radiyallahu anha, kasema Ummu Atiya Allah amuiradhi, kunna nu'mar. Ummu Atiya anasema tulikuwa sisi tuamrishwa. Ni mwanamke huyu wa kisahaba akisema tulikuwa tuamrishwa, manake akituamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummu Atiya anasema kunna nu'mar, tulikuwa sisi tuamrishwa an nakhruja yawm al-Eid, tulikuwa tuamrishwa tutoke, tuamrishwa kutoka siku ya Eid, hatta takhruja al-bikru min khadriha, mpaka atoke mwanamke bikra, yani kigori. Wenzetu katika zama zao, katika hali yao, katika ubora wao, mtoto mdogo mwanamke kigori mwenye fitna, yani mtoto ambaye anaweza kuleta fitna watu wakimuona. Ilikuwa katika nyumba zao hutengenezewa chumba maalum, pakija ndani ya nyumba watu ambao wanaweza kumuua, yule mtoto huwa anaingia katika kile chumba, hatoki mpaka wanapoondoka wale wageni. Kwa hiyo walikuwa watoto wa namna kama hiyo, hawatoki toki hovyo hovyo. Kwa hiyo katika siku ya Eid, anasema Ummu Atiya, tulikuwa tukiamrishwa sisi kutoka yaum al-Eid, siku ya Eid, hata takhruja al-bikru, mpaka atoke mwanamke huyo mdogo, min qadriha, atoke kutoka katika chumba chake. Siku hii hakuna kubakia ndani. Wa hatta takhruja al-huyadu, na mpaka watoke wanawake waliokuwa wako katika ada yao ya mwezi, watoke wanawake waliokuwa wako katika hedhi, wende viwanjani. Ikiwa wanawake wenye hali za namna kama hii wameamrishwa kutoka, hivi waja na dume utakuwa na udhuru gani kwamba usende kusali Eid? Kiwa wanawake wenye hali hizi, Ummu Atiya radhiallahu anha anatuambia wameamrishwa kutoka wende wakamshukuru Allah katika viwanja. Wewe mwanamume utakayebakia nyumbani au kwenye biashara zako au pilika zako nyingine, usende kusali Eid, wewe utakuwa una ubora gani? Ikiwa mpaka mwanamke mwenye hali hii kaamrishwa kutoka atoke ende, wewe una udhuru gani? Hii ni siku ya kuonesha ile shiaru ya Uislamu. Kwa hiyo kila mwanamume anatakiwa amiminike viwanjani na kila mwanamke anatakiwa amiminike viwanjani. Anasema Ummu Atiya, fayakunna khalfa an-nisa'i, watakuwa hawa wanawake wenye udhuru ambao hawaruhusiwi kusali nyuma ya wanawake wenzi wao pale katika viwanja. Fayukabbirna bitakbirihi, wanawake hao watakaotoka kwenda katika viwanja vya Eid watapiga takbira kwa takbira za watu wanaopiga takbira katika viwanja vya Eid. Hii siku ya aina yake. Allahu Jalla wa Ala katika suratul Baqara katika aya Alizokuwa akizungumzia habari ya saum, akatwambia walitukmilu al-iddata, tumekuleteni ibada hii ya funga ili mpate mkamilishe idadi ya siku za funga. Walitukabbiru Allah, na ili mpige takbira mumtukuze Allah. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, juu ya yale ambayo Allah amekuongozeni. Kwa hiyo tumeongozwa na Allah katika mambo mengi, katika mambo ya taa, katika kutushushia Allah Qur'an. Katika mwezi huu wa Ramadhan tunapaswa kutiririka kwa wingi katika viwanja, tukalifanya jambo hilo la kumtukuza Allah, tukapiga takbira pale, ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo atakavyo Allah jalla wa ala, na hayo ndio aliyozungumza katika suratul Baqara. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupitia hadithi ya Ummu Atiya anasema hivyo, wabakie nyuma wale wanawake wenye udhuru, nyuma ya wanawake wenzao ambao hawawezi kusali. Fayukabbirna bitakbirihim, wende wakapiga takbira kwa takbira zao, wanaopiga pale takbira. Wayad'una biduaihi, wende na wao wakaombe dua kwa dua za watakaoomba katika viwanja. Yarjuna khaira dhalika alyawmi, wakiwa wanatarajia khairi za siku hiyo wa tuhuratahu, na usafi wa siku hiyo. Ni siku kuu kama tunavyoita siku kuu, ni siku kuu kweli kwetu sisi. Hiyo ni katika khitam za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal khuruju li salati al-Eid, kutoka kwa ajili ya sala ya Eid, idhaharu li sha'air al-Islam, ni kwenda kudhihirisha sha'airu za Uislamu, zile alama za Kiislamu. Ni siku ambayo tutakiwa sisi tufumue takbira kwa wingi tangu mtu anatoka nyumbani kwake, tangu siku baada ya kuonekana tu mwezi, tufumue takbira kwa wingi. Iwe Allahu Jalla wa Ala tunamkabiri, na tutiririke katika viwanja vya Eid kwa ajili ya kwenda kuonesha sha'airul Islam, tuoneshe zile alama. Wa alamun min a'lamihi adh-dhahira, na ni alama katika alama zake za wazi. Faharisu ala huduriha, fanyeni pupa juu ya kuhudhuria. Rahimakumullah, Allah awarehemu. Hayo ni katika mambo ya khitam, ya kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fanyeni pupa juu ya kuhudhuria. Allah awarehemu. Min mukammilati ahkami hadha shahr, fa innahu, hakika jambo hilo la watu kutiririka na kwenda kusali sala ya Eid, fa innahu min mukammilati ahkami hadha ash-shahr al-mubarak, hakika jambo hilo ni katika mambo yenye kukamilisha mwezi huu wenye kubarikiwa. Waharisu ala al-khushu'i, fanyeni pupa juu ya unyenyekevu, wa khaddi al-basari, na kuinamisha macho yenu chini, wa adami isbali thiyabi, fanyeni pupa, jihimizeni juu ya jambo la kuburura, kuacha kuburura maguo kwa wanaume. Mara nyingi utakuta siku hii makanzu yanaburura mpaka yanachukua matope chini. Ana kanzu yake mtu mpya kainunua kwa ajili ya Eid, anaona tabu kuikata. Kwa hiyo maguo yanabururwa, wanakwenda watu katika viwanja vya Eid wanaume. Hii ni hukumu ya wanaume, maguo wanaburura. Kwa hiyo tahadharini juu ya kosa hilo. Nguo ya mwanamume haitakikani kukiuka vifundo vyake vya miguu. Ndugu zangu Waislamu, katika khitamu za mwezi huu wa Ramadhani, khitamu huu miski, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan, wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, akaufuatishia mwezi wa Ramadhani na siku sita za Shawwal, Fakaannama sama ad-dahra, kana kwamba mtu huyu amefunga mwaka mzima. Malipo yake yanayolipwa kana kwamba mtu huyu amefunga mwaka mzima. Funga ya sita baada ya Ramadhani ni katika funga inayodharauliwa hasa na vijana, kama funga ya watu wazima fulani hivi. Vijana wao wanasubiria watu wazima wafunge, wao wanahesabu ile siku ya sita wapate watoke. Ya subhanallah, wende wakafanye maasi. Lilikuwa sijui mpaka leo, wallahu a'lam, wameitengenezea watu sikukuu maalum Kizimkazi. Hutoka watu maeneo mbalimbali wanaelekea Kizimkazi kwa ajili ya kwenda kusherehekea sikukuu ya sita. Hakuna katika Uislamu sikukuu ya sita. Hakuna katika Uislamu sikukuu ya sita. Hiyo ni yao wao. Anatakiwa Muislamu afunge yake ni Eidul Fitri, yake ni Eidul Adha. Aifuatishie Ramadhani kwa siku sita. Mtume anasema atakayefunga Ramadhani kisha akaifuatishia siku sita za mwezi wa Shawwal, ana khiari, akitaka atazifululiza, akitaka ataziwachanisha. Almuradi azifunge ndani ya mwezi wa Shawwal, kabla haijamalizika Shawwal awe amezifunga siku sita. Watu wana khiari, wewe sikukuu ya sita utaipata baada ya siku sita. Kitaka mtu atafululiza, kitaka atafunga leo, kesho atakula, kitaka atafunga leo, kitaka atafunga Jumatatu na Alhamisi. Almuradi mtu anawasaa katika mwezi mzima wa Shawwal, aifuatishie Ramadhani siku sita za mwezi wa Shawwal. Mambo hayo yanakuongezea malipo na katika khawati za mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, hizo ni fadhila za Allahu Jalla wa Ala. Niwahimize kwa kumalizia jambo la kutoa zakatul fitri. Naamini hili limezungumzwa katika darasa mbalimbali, hasa katika khitam siku hizi za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na wasisitiza tu msilisahau jambo hilo, kama ambavyo wewe watarajia uwe na furaha ya kula kilicho kizuri, basi mpe ndugu yako Muislamu mwenzio furaha mwenye hali ngumu. Siku hii ya sikukuu ni siku ya mtu kufanya wasaa katika kila lililo la halali. Fanya wasaa, vaa kilicho kizuri, kula kilicho kizuri, kunywa kilicho kizuri. Isiwe hivyo peke yako, yuko mu'min mwenzio ambaye mlishirikiana katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaribu katika maisha ya dunia kwa kumpa hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo asikae siku hii ya Eid ikawa hana chakula, anahangaikia chakula. Kwa hiyo amesunisha, amelazimisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitoke chakula kwa kila mwenye ziada ambaye amemiliki chakula chake cha siku hiyo, anao uwezo wa ziada, atoe chakula awape Waislamu wengine wenziwe, atoe pishi ya chakula kinacholiwa katika mji huo, pishi ya chakula kinacholiwa katika mji huo, ajitolee mwenyewe, amtolee kila aliye chini yake, aliye huru, aliyemtumwa. Jambo hili Mtume ametaka liwe hivyo, kwa aliye huru atoe, kwa aliyemtumwa atoe, kwa mtoto mdogo, kwa mtu mzima, mwanamke, mwanamme, wote watoe. Almuradi Waislamu siku hii iwe ni siku yao ya furaha, wale kilicho kizuri, wavae kilicho kizuri, wafanye kila ambacho Allah amewapa wasaa katika kilicho halali. Nimalizie kwa kumwomba Allah Jalla wa Ala atukubalie Ibada yetu hii ya saumu, atupe taufiki ya kushiriki kwa wema katika ibada ya salatul Eid, na atupe taufiki ya kuitoa zakatul fitri ili Waislamu wenzetu awape furaha. Namuomba Allah awajalie Waislamu wote furaha katika siku hiyo, awaondoshee watu Allah maradhi, awaondoshee misukosuko, atupe amani Waislamu wote popote pale katika dunia. Wa nas'alullaha at-tawfiqa wath-thawaba ila huna, walhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.